Lakini mnajua ile kitu anataka? Anataka communist muingie, akuwe chairman, wakuwe kama kule South Africa, wakuwe chairman ana nguvu kuliko president na kuliko mtu mwingine yote. Hiyo ndio rais wetu wa Kenya anatafuta saa hii. Asiwadanganye ati hakuna kitu anataka. Anataka bado shiba. Iko kitu anataka. Na sisi tunasema hivi. Hiyo ni ukweli. Mimi wanaongea ukweli tukiwa na Sudi. Na mimi naambia kwa watu ya Mungu na nyinyi wachungaji mko hapa. Ile miaka nimekaa duniani hii, ile mabakia ndiyo kidogo. Mimi nabakisha kusema ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. Hakuna ingine. Siwezi kupigana na mambo ya kanisa. Lakini ninasema Kenya hii tutafika, pengine turudi kwa ile Biblia ya kwanza. Ukitoa mtu macho na wewe unatolewa macho. Ndio mambo ikuwe mzuri. Macho kwa macho ama namna gani? Yes. Sasa watu wanaua, wanashikwa, wanafungwa, tunapeleka jela, tunapea hao chakula, wananona kama nguruwe huko, watakuliwa na nani? Mtu akiua naye aondolewe, auawe, aondoke. Na kanisa mnisamehe, nilisikia juzi kanisa, msimamo wa kanisa najua. Wanasema ati hakuna mwanadamu anakubaliwa kutoa uhai. Kwani Yesu alitoa uhai na nani? Unajua handshake, hamjui condition yake. Handshake ile inasumbua sasa. Baada ya Uhuru kusikizana na Ruto namna hii, handshake ile ilikuja ya kupindua mpango ya Ruto na Uhuru. Na ilipangwa kwa njia hii, msikie leo. Walisema hakuna haja kuunganisha wana Kenya. Ile kitu ya muhimu ni tutengeneze watu wakuwe machifu kwao na maheadman kwao. Kalonzo akuwe headman kwa Wakamba, Mombasa Joho akuwe headman huko, ule mwingine akuwe headman Bungoma, ule mwingine akuwe headman Central, ule mwingine akuwe headman sehemu nyingine. Ruto akakataa, akasema yake anasimama kuunganisha wana Kenya. Vita yake haijatoka pahali pengine, hapo ndio iko vita. Na Ruto amesimama kwa kuunganisha wana Kenya, lakini tunataka kugaiwa na machifu. Na Ruto amekataa kukuwa chifu ya Wakalenjin. Amekataa. Amesema yeye atakuwa chifu wa Kenya ya kuunganisha wana Kenya wote pamoja. Na hiyo ndio wanapigwa na hii watu. Ndio naona Kalonzo akisikia anakimbia na ile uchifu yake na watu yake Wakamba. Wakamba yangu ndio hii. Hiyo ndio biashara yake. Joho anakuja, watu yangu ya Mombasa ndio hii. Raila Odinga anakuja anasema watu yangu ya Nyanza ndio hii. Hiyo ndio biashara ile inaendelea Kenya ya kugawa sisi. Na kugawa hiyo ni tumbo.